Ya kubadilisha au ya kuzidisha experience ya kiroho ya Wakristo. Chorale ile, elle constitue un moyen puissant de créer un sentiment de communauté et d'objectifs communs. Et elles peuvent aider à exprimer l'émotion et la passion qui sont souvent associées aux rencontres avec le divin. Njo chorale ili sogeza watu karibu na Mungu. Et elle facilite également la connexion entre la congrégation et Dieu. Elles peuvent aider à approfondir la foi et la relation de toute personne impliquée. Grâce à leur capacité de créer de l'ordre et des structures au sein du service, les chorales apportent un avantage pratique au culte et à la santé globale de l'Église. Kuko kanisa zenye haziendeleake juu hazina chorale za nguvu. Eski niko nasikilikana? Kuko kanisa zenye haziendeleake juu hazina chorale za nguvu. Zikikuwa na chorale za nguvu zitaendelea, zipende zisipopenda. Tous ces avantages se combinent pour faire des chorales une partie vitale et importante du culte chrétien. Bandugu, nisisahabu kusema hii kitu. Nisisahabu kusema hii kitu. Tuelewe hivi. Chorale kukanisa kama haijangalie mzuri, hii mimi nasema bien bien, hata kama ni kumwisho, lakini tuisikie. Chorale kukanisa kama haijangalie mzuri, inaweza faa kanisa inabomoka. Bien kanisa baraza wa kugongana, nasema vizuri, baraza wa kugongana, mchungaji na baadhi yake biko bien, lakini fujo ya mkorale inaweza bomola kanisa. Inaanza tu polepole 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 polepole, inakia ngwe inaleta ina impacte baraza sa vile gisi kilonde inaweza ambukize ingine polepole, na shangala kanisa inagabulika na baraza haikukuwa na problem. Nitete Dieu na hekima ya watu. Chorale Assurance hapa kwa kanisa ingelivurugake kanisa na katika mo vipande mbili. Chorale Assurance, je le dis heureusement niko sa kiongozi leo wa chorale, lakini vitu vyetu tutaweza kuwa tunaishi biende vinatupatia experience ya kutayarisha vya kesho na kujua prevenir madanger zinaweza tokea juu tulishashituka. Utakuwa huko mtu mwenyewe hauna hafahamu vizuri kama unaweza ona matokeo fulani natokea na unakuwa sa vile haikufundishe kitu. C'est pourquoi chorale tuna kila mtu mchorale ana devoir mwenzake respect na kaboga kadogo kwa kumuongelesha n'importe quoi. Chorale inaweza fanya kanisa inaendelea, inafika mbali, inajulikana mbali baba. Lakini chorale pia inaweza fanya kanisa inaikala chini inaishi. Kama kanisa ya Mulengeza mpaka saa hii niko nasema ni kanisa ya mafujo mafujo, hakuna stabilite, ni juu ya chorale, ni juu ya chorale. Chanzo ni chorale. Mko mnajisarau wae kwa hii kanisa. Ni mko mnaona tu shinjo ba upendo, ba mama, rwe ba mama koni, rwe ba ekodime. Nani alibambia kama nyie njo tu ba ekodime? Nani? Shenjo ukumbusho. Na njo maana ba ukumbusho habiko. Juu wao wako wanajiona sasa vile habiko chorale. Ndaenda mu repetition ndabambia hapana. Mko bazazi yetu, lakini pia muyue hivi tu mshakuwa chorale. Bakita makorale na nyie mkuye musikie batambia batu ba makorale. Chorale kama haijipange sawa sawa parmi ile maavantage na marole zote ziko nayo, shibote tushasikia kama kabisa chorale inapeleka ibada. Chorale inapeleka kanisa. Nikivuka mipaka niende mbali mfilosofi na kuambia kama kanisa haiongozwe tu na baraza. Kanisa inaongozwa pia na kwaya. Baraza bila kwaya ni haiko tena kanisa, haiko tena kanisa. Ila iko culte tena ya Kikristo. Ni kanisa mimi haiko na chorale. Hapana. Hapana. Ekodime hapa kwetu ilianza pata nguvu. Mnajua wakati gani? Ekodime hapa kwetu ilianza pata nguvu ya kuitwa Ekodime na kuanza fanya manifestation. Wakati tuliazimu tukakubaliana kama hii chorale mambo tuigabula mu vipande mbili. Aba badogo badogo bote tubatume bende former chorale ya Ekodime. Tukatrie ba David Kakira.
Balikuwa bangali badogo, tukasema nyi wote mushuke mubakile mu Ecodim. Sa balishukaka kule. Bien que balishuka na habapendi, biko na manunguniko, na njo Ecodim ikapanda sasa. Hamuelewe? Hamuelewe? Na njo Ecodim ikaanza sikilikana sasa. Lakini wakati walikuwaka bongo Ecodim, hakuna. Hakuna chorale. Chorale. Baimbaji tuangalie mzuri. Tusiangushe kanisa yetu, kisha tuanze angalia kwa baraza seme hey, babu, babu. Hapana. Fujo inaweza toka mu chorale, kanisa inaweza funga milango bien juu ya fujo ya baimbaji. Na baraza kule habakugongana. Bawili tu. Huyu anabishia huyu, huyu anabishia huyu. Mwasiransi. Huyu anaambia huyu, huyu anasikia sasa vile a inageuka ha. A. Kila siku mimi nasemaka, leo hatuna Pasteur Kakira huyu. Hatuna aye. Juu ya fujo yenye ilianza tu petit à petit. Mu chorale, mu chorale, mu chorale mule mwelianzi. Haiko mbarazi. Mu chorale na ngwe na impacter, na impacter, vitu vikakuwa kisi vitakuwa. Est-ce que uko nafikiri kama ingelikuwa Pasteur Kakira haiko mtu mwalitwa na Mungu, mtu mwanajaa mafuta ya Mungu, angelijidesidake tu arévolter sana, unafikiri hangelitokanako mu bamoya na babeba? Lakini juu ni mtu mwenye iko na hekima za ajabu na aliitwa na Mungu, akataka kufanya séparation ya yeko sa vile ya Ibrahimu na Lutu. Njo tu neema ile, lakini fujo yenyewe ilikuwaka mule ilikuwaka ya mwendre. Kisha shetu tunapatia shetani mulango atuachie discussion entre Charmante na wewe njo nani? Charmante na Fazili. Aanze na tunaona tu sa vile, si watoto wale. Hapana, turégler hii problème mbele ya wakati na tujikaze iishe juu inaweza leta fuyo humu. Tupatanishe wale waimbaji mbele ya wakati, tufanye nguvu, effort yetu yote, tuzimishe hii. Papa, baba, aba ba mama yetu balikomalia mu manyumba zizikuwa mu bukere. Juu banayua kama moto inachoma nyumba haikwake ya mingi. Haikwake ya mingi. Inakuwaka tu ya hivi. Ulikuwa nda lopola, inaangukia pale unaona hiache. So narudia, ile uliacha. Aha, unakimbia. Oro wengi walikuwa na hibeba. Mais unaikimbia, juu ishakuwa ya mingi. Tusiruhusu shetani a infiltrer chorale zetu na bumayoyo, bumafujofujo, bumaene. Tusiruhusu. Tufunge shetani ili parce que halenge tu chorale. Iko nalenga njo kanisa. Anayo kwa tanzia. Nikiweza hapa. Hoshi yaho. Kama leo Fila inajulikana sana. Niambie bahubiri bawili ba nguvu wa mu Fila. Bona yu. Mi siyo hata umoya. Mi na tu pasteur umoya mu Fila ni Bujiriri, mchungaji tu basi. Munani, Musayuni. Mi na yo tu, mi na yo pasteur Willy, na mi na yo mwingine ni nani? Ni Kalupa. Na Kalupa simujue juu ya mahubiri. Mi namjua pia juu ya nyimbo toujours. Juu nishasikia tu kwa Kalupa iko na hubiri limoya kasihe. Kwanza na njo nilijua, kumbe na anakuwaka mhubiri. Tena wa nguvu. Mais nilikuwa njo namjua. Na wewe iko sawa kuwa na wewe hata kama anakuwa mhubiri. Ni mhubiri. Wewe ulikuwa na watu naye anaimbaka. Lakini zile makanisa zilipata nguvu nini? Chorale. Asa bapapa hapa kwetu, malheureusement habiko. Lakini ndawaulizaka. Hivi biko banajizarau. Kanisa Karmeli Muhungu, 5e ciel pa Karmeli Muhungu. Chorale gani ilijulisha ile kanisa? Haiko ya bapapa. Chorale ya bapapa ya ile kanisa njo tunasikiaka. Njo tunaonaka hii pamoja na ile ya Chumvi Mulwa. Seka Kakono. Ile kanisa inajulikana grâce ya nini? Chorale. Seka Kakono. Sijua hata mchungaji. Kama kuko batu banayua kanisa ya Seka Kakono, ni kupitia chorale. Sasa sisi tuko tuna négliger chorale, tunaona sa vile tu ni batu wa kukiingia. No, ile mina ikatala mbele za Mungu na mbele za taifa zote za mudunia. Mina ikatala, chorale haiko kitu ya ntia ntia mkanisa. Haiko kitu ya kunégliger mkanisa. Na kila mtu mwana faire partie ya chorale hapashwe jikamata sa vile ni wa bure bure, ni mtu tu wa kukuwa na kuya anaingia kisha anataka na anatoka. Hapana, ni cadre wa kanisa. Anapashwa kuwa na mustari atafata na heshima ya atafata. C'est pourquoi unakutana hapa kwetu culte zinaharibika. Baimbaji ndio biko banakia nyuma ya Bakristo. Mutaprépare culte saa ngapi? Saa ngapi? Culte inaanza 9 heures, naona kia 9 heures. Uko na saa ya kuiprépare. Muveye.
Mu veillée, batu walikuwa, tulikuwa mu veillée, tuliona matatizo ya mtu kutokujiandaa kufanya vipindi fulani fulani. Président, n'est-ce pas? Tuliona, tulivivre. Sitaki ni détailler, mais tuliona, be walikuwa na macho waliona. Kubatu benye bakwatana, kubatu benye bana kufuatana na mwenendo ya vitu, haiko hata mzuri mtu aingie ku scène neko hivi. Ah, haiko bien. Haiko bien to ufike mbele ya banafunzi unaenda fundisha noko nilikuwa nishachelewa. Effacer, effacer au tableau. Effacer au tableau. Mugisho, unaweza faa vile? Il faut naangalia ndatoka kwetu na ku Bonne Semence mu minute ngapi, na eske hapa hivi ndafika na nikwe ningali na nipate wakati ya kutranspirer, voilà le terme. Ka wakati kadogo ka kutranspirer. Alors, pale ndeza kuwa nilikuwa nakimbia, bouton ikajifungula ya chemise. Na mimi najiangalia, bouton inafunguliwa, mimi naifunga. Juu ulipata wakati. Ndeza kuwa niko nakimbia, kumbe lacet ya kiato ilijifungula. Lacet haijifungulake bandugu. Na unapata wakati ya, juu ulipata wakati ya kufanya nini? Ya kukua kwanza posé. Mais mwimbaji uko nakuya, wewe ndio utatayarisha culte, lakini unashangala bio utatayarisha vishaanza. Na unapenda kuwa aye sasa. Manake tuseme hivi, vingine vya mbaya, tutakuwa tunazomeana, tusikuwe tunaangalia kwa modérateur na hivi na hivi. Mungu atubariki. Amen. Hapa tungaliki, tulisema tutamaliza na 9h30.